Habari yako, mambo vipi wa Love and Life? Karibu sana. Leo tuko na dada yetu hapa, sitaki kumtambulisha, atajitambulisha yeye mwenyewe. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunataka tuyazungumze hapa, fuatilia, utaenjoy sana. Tuko na dada mrembo kama ambavyo nimesema. Dada, habari yako?
Salama.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naomi.
Umependeza sana Naomi.
Asante.
Siri ya kupendeza kwako kunatokana na nini?
Ni kujipenda tu kwanza.
Eti eh? Naomi, kuna maswali mengi nataka nikuulize. Umezungumzia kujipenda. Kwa nini baadhi ya mabinti huwa mnaamini kujipenda kunafanya nyinyi mwe mna muonekano tofauti na ule wa awali kabla hujajipenda? Hili jambo linatokana na nini?
Yaani kama unataka pia upendo lazima ujipende kwanza. Ukijipenda kwanza unakuwa na glow different. Unakuwa na mvuto fulani hivi. Nadhani unanielewa, si ndio?
Anakuelewa, lakini vizuri ungeelezea kwa sababu watazamaji kule wanataka kujua, kwa sababu kuna mtu anaweza akataka kuoga lakini hajui kwa nini anaoga. Sasa wewe unapendeza, kwa nini unapendeza? Tupe sababu za kupendeza kwako.
Okay, hiyo ni necessary kwanza. It's a must mtu upendeze. Like, unatakiwa ureflect kile unachotaka kuattract. Kama una plan, kwa mfano mimi natamani mtu fulani avutiwe na mimi, lazima nifanye jitihada, nijiweke vizuri. Lazima nipendeze, lazima ninukie, lazima nifanye vitu ambavyo vitafurahisha wengine pia.
Kumbe wakati mwingine upendezaji wanasema kunaleta unadhifu, yani unadhifu, yani kuvutia, ili watu ambao unalenga wakuvutie ni jinsia gani?
Jinsia zote.
Jinsia zote. Ulishawahi kupendeza kwa ajili ya wanawake wenzio?
Yes, nitahitaji marafiki pia. Unajua ukichagua marafiki, kwa kuchagua marafiki, wengine wakitaka kunichagua mimi niwe rafiki yao, watazingatia vile ninavyojiweka kwa sababu hawawezi kusema eti tunataka tutoke na shoga yetu lakini shoga yetu hapendezagi, like vitu kama hivyo. So lazima niwe smart, niwe nadhifu, hivyo.
Katika sifa ambazo wengi wanazitoa kati ya wanawake na wanaume, mtu akikwambia ai see umependeza mwanamke na mwanaume, yani sifa gani ambayo unaiona hii ni nzuri na ni sahihi na kwako unaiona kwamba da, hii sifa imetoka sehemu husika na imefika sehemu husika, ni ya mwanamke mwenzio au ya mwanaume?
Ya mwanamke mwenzangu.
Kwa nini mwanamke mwenzio?
Kwa sababu actually kama ni mwanamke mwenzangu, jamani swali kidogo limenipa ugumu haki ya Mungu.
Kwa sababu umeenda kuzungumzia jinsia ambayo kwako si sahihi na kwa sababu umesema mwanamke mwenzako. Mwanamke mwenzako hana sababu kwa ninavyojua mimi. Labda ungesema kwa mwanaume tungesema kwa sababu anaweza kujenga matamanio na anaweza kusema ukweli tofauti na watu wa jinsia yako.
Na watu wa jinsia yangu.
Ndivyo?
Yes, kweli ni kweli ulichokisema. Kwa sababu kama ni kwa upande wa mwanamke mwingine anaweza akawa mnafiki tu. But as for a man, kama akitokea ni amevutiwa na wewe, it's very true. Kwamba umependeza, umemvutia, hatua itakayofuata atakuhitaji.
Safi sana. Una miaka mingapi?
23.
Miaka 23. Ulishawahi kujihusisha kwenye mahusiano au ama upo kwenye mahusiano?
Yes, nipo kwenye mahusiano.
Mpaka unafika miaka 23 umewahi kucontrol wanaume wangapi?
Yaani kumshika mwanaume kweli kweli.
Kucontrol wanaume wangapi?
Control. Yaani control kuwa na mahusiano nao.
Tunapozungumzia kucontrol ni kwamba na watoto 6 na wa control, na watoto 40 na wa control
Ah, okay. Watatu.
watatu. Na sasa hivi mtu ambaye uko naye unaweza kumweka hadharani ukataja jina lake?
Hapana.
Kupenda ni nini?
Kupenda. Kupenda ni kumkubali mtu kwa mazuri yake na zaidi mabaya yake kuyachukulia kama yalivyo.
Sasa hivi umesema upo kwenye mahusiano, sio?
Yeah.
Kwa nini wanawake ndo inaonekana ni sababu za kuwaacha wanaume, ama mnapoachana na wanaume nyie mnakuwa kipaumbele kuwasemea wanaume vibaya kuwa wao ndo wamewatenda? Hili linatokana na nini? Japokuwa inawezekana shida ya kuachwa ama kuachana na wewe mwanaume huenda ikawa ni wewe.
Lakini nyie mnapotoka kwenda maeneo mengine mnasema wanaume wabaya, mwanaume kanifanyia kitu fulani. Hili jambo likoje?
Hili jambo actually sisi wanawake tunapenda attention. Yaani ukiwa na mwanaume unataka akutreat kama malkia. Ndivyo tunavyopenda sana sana wanawake. So unaweza kukuta labda mwanaume mwenye labda ana changamoto zake tu za kimaisha, so anashindwa kumpa mwanamke attention, alafu mwanamke anasema, "Ah, huyu mwanaume hanipendi, mwanaume hanijali," hivyo, so just have to jump off. Lakini at the other side, mwanaume mwenyewe anahitaji kusikilizwa, anahitaji kutulizwa, sehemu ambapo anaweza akapata amani, labda kama hata bega tu la kuegamia hivi, kwamba kwa sababu maisha ni magumu, so I need somewhere to rest hivyo.
Ulishawahi kuishi peke yako bila kuwa na mwanaume na ukapata hamu ya kufanya tendo afu hujui mwanaume gani unatakiwa ushirikiane naye kufanya tendo?
Yeah, yani ilikuwa ni changamoto ilishawahi kunikuta hiyo.
Na hali kama hiyo ikitokea unajisaidiaje?
Yeah, actually hali kama hiyo ikitokea.
Kwa upande wako wewe, inapotokea umeachana na mwanaume fulani ukaenda kwa mahusiano mengine, yani kwa mwanaume mwingine, kinachokutoa kule tunaweza tukasema chuki na vitimbi mbalimbali. Huko unapoelekea unakuwa unaenda ukiwa una maana kwamba utakutana vitu tofauti japokuwa jinsia ni hizo hizo moja.
Yes, utakuwa tu na ile idea kwamba nitakapoenda huko nitakuwa na vitu tofauti. Ingawa jinsia kweli ni ile ile, ila binadamu wanatofautiana. So kwenye selection ya mtu atakayefuata, inahitaji pia umakini kwa kuchagua kwamba huyu atanifaa kweli, nitaweza kuchukuliana na mapungufu yake. Yes.
Wewe unakuwa na mwanaume kwa vigezo vipi?
Vigezo ambavyo nitavichukulia kabla ya kuwa na mwanaume, kwanza anikubali mimi kwa jinsi nilivyo. Then asiwe mtu mwenye choyo, like ana wazo fulani lazima ashare na mimi. Ana jambo fulani ambalo anataka kulifanya lazima tushirikiane, awe na ushirikiano I mean. Na pia awe na heshima, aniheshimu, anipende, anijali, nami nitareflect vile anavyofanya.
Haki ya mahusiano ipo kwa nani? Mwanaume, mwanamke?
Wote.
Nani anatakiwa ampende zaidi mwenzake?
Ambaye anatakiwa ampende zaidi mwenzake, wote. Mimi naona wote tu kwa kweli, bora wapendane wote.
Katika maisha yako ya kawaida hayo ya mahusiano ambao sisi wote tunayafahamu, sisi wanaume tunaamini tupo kwenye mahusiano na watoto wa kike kwa ajili ya kuwapa huduma zote muhimu, kukuvisha, kukulisha, everything. Utapewa viwanja, majumba na vitu vingi tofauti tofauti, lakini huduma ya mwanamke kwa mwanaume ni ipi?
Huduma ya mwanamke kwa mwanaume, yani kwanza tu ile sexual activity now it's fun. Yani tena akiwa very creative, utaenjoy. Na zaidi tu labda akikuzalia mtoto. Na yenyewe it's essential. Na kitu kingine labda ushauri wa kimaisha, ile peace atakayokupa kama kweli anadhamiria kukupa hiyo amani lakini.
Kwa nini miaka hii ya sasa hivi mahusiano huwa hayadumu? Hasa inasemekana wasichana kama nyie ndo mnavunja mahusiano kwa kuwa na tamaa. Hilo jambo kwako likoje?
Yes, ni kweli wasichana wengi wanakuwa wanavunja mahusiano kwa kuwa na tamaa, labda unakuta mwanaume wake hamtoshelezi na yale mahitaji yake, so anachoona tu kwamba like huyu mwanaume hafai, so anaamua tu kuruka nje. Lakini kitu kingine ni nadhani kwa asilimia nyingi wanaume sasa ni hawapati ile amani ambayo anatakiwa aipate katika mahusiano. Yaani akipata amani pale alipo, anaweza akasettle na kuendelea hapo hapo kuliko ile mmekaa kidogo mara kelele, mnazozana hivi na vile, ugomvi, vitu kama hivyo.
Kudanga ni nini?
Kudanga. Kudanga ni ile tabia ambao sana sana kwa wanawake, like atakuwa na mwanaume kwa ajili tu apate pesa.
Ulishawahi kufanya mapenzi ya biashara kwa maana ya kumpa penzi mwanaume alafu ili upate pesa?
Hapana,
Elimu yako?
Mpaka sasa nimesoma diploma, nimesoma chuo cha madini Arusha, ila natarajia kwenda kusoma degree ya business administration, chuo cha kiko Marekani, kinaitwa Wichita State University.
Kama inatokea kwamba umepata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jamii tunayoiona hii inahangaika sana, watoto wa kike wanadanga, wanafanyaje? Hao wanaofanya biashara ya ngono, kwako wewe unazungumziaje?
Kitu cha kwanza kinachowasukumia mpaka wafanye biashara ya ngono, pengine yeye mwenyewe amejichoka, kachoka maybe ni mahusiano au maisha ni magumu. Kwa sababu mpaka mtu anafikia level hiyo, pengine labda ameangalia kwingine kote haoni mlango wa kutokea. Kaamua afanye hivyo, ingawa sio biashara halali na pia inamhatarisha yeye afya yake na kizazi chake.
Unaamini ngono inarahisisha kumpatia mwanamke kipato?
Ngono inategemeana.
Kwa nini unasema inategemeana? Funguka, watazamaji wanataka kujua inategemea nini, wanataka kujua, wanataka kusikia.
Inategemeana sana sana na akili ya mwanamke mwenyewe.
Mbona baadhi ya wasichana wengi wanaamini kufanya ngono ya biashara ndo kunaendesha maisha yao?
Kwa sababu gani? Kuna ndio ni kweli wengi wanaamini kwamba kufanya ngono ndo kunaendesha nani, ngono biashara ndo kunaendesha maisha yao, kwa sababu mi nadhani nasema inategemeana kwa sababu mwingine kwa siku, yani kwa mtu mmoja anapata 20,000, tofauti na mtu mwingine kwa mtu mmoja anapata sijui laki huko mpaka laki ngapi. Kwa kuna range hapo, nadhani pia na akili.
Maana kufika kwenye lenji maana yake ni kwamba wewe una appreciate ama unakubali kwamba kweli wanawake wengi kutumia ngono imekuwa kama biashara, ni jambo ambalo lipo, sio?
Yes, nakubali kwamba ni jambo ambalo lipo.
Sawa, unaambiwa nini watazamaji wetu? Kuna jambo lolote la kuwaelekeza, kuwaambia ili waachane na hivyo vitu ama waendelee navyo?
Yaani ushauri unapotoa, mtu ana option ya kuchukua au akauacha. So, mi ningependa tu kushauri wanawake wenzangu hiyo biashara waachane nayo kwa sababu kwanza haijengi utu wake, pili inahatarisha afya yake.
Tulikuwa na Naomi, nimezungumza naye vya kutosha, mmemsikia alichokisema, lakini pia yeye ana vitu vingi sana vya kuzungumza. Tutamfuata siku nyingine, tutazungumza naye mambo mengi tofauti tofauti na atajiachia. Hivyo basi niseme tu kwa leo tumeishia hapa. Next time, bye.